Umebeba shukurani moyo wako, sikia moyo wako kububujika, sikia moyo wako kububujika. Wakati tunaimba wimbo huu, sikia kumwambia Mungu asante. Unaendelea kuendelea kumwambia Mungu asante, lakini pengine liko jambo unahitaji Mungu aingilie kati. Wewe umenyamaza kimya, sikia kitu cha kumwambia Mungu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Asante hata kwa Jumapili hii, asante hata kwa Jumapili hii. Hii ni Jumapili ya kwanza kwanza tangu umeuanza huu mwaka. Sikia kumwambia Mungu juu ya leo, mwambie Mungu juu ya maisha la Yesu Kristo. Tamkia watoto wako sasa, tamka juu ya watoto wako, tamka juu ya uzao wako. Mwambie Yesu, nimekuja, nimekanyaga katika madhabahu yako, onekana kwenye madhabahu hii, nionekanie nami leo, onekana kwangu leo, onekana kwangu leo. Nipe mwaka wenye ushindi, nipe neema yenye ushindi, nipe neema yenye ushindi, nipe kutembea kwa ushindi. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha kusifu.
Baba, nasema asante, asante kwa ajili ya sifa hizi, asante kwa ajili ya
Mshukuru Mungu kwa sababu ameonekana. Asante Yesu kwa ajili ya kusifu. Asante kwa ajili ya ibada hii ya sifa.
asante pekee, asante kwa
Tunakurudishia utukufu maana umetenda. Yako mambo Mungu umetutendea. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
asante kwa
Weka makofi na kigelegele. Ongeza kigelegele kwa Yesu Kristo. Chapia Yesu makofi kwa ajili ya ushindi. Weka makofi ya juu. Mshukuru Mungu kwa makofi yako. Mshukuru Mungu kwa makofi yako. Kwa jina la Yesu.
wako. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Tumejifurahisha kwa Bwana naye atafanya.
Amen.
Tumejifurahisha kwa Bwana.
Amina.
Haleluya, tumejifurahisha kwa Bwana.
Amen. Amen.
Wangapi wamejifurahisha kwa Bwana? Haleluya! Uliyejifurahisha kwa Bwana, Bwana anafanya kwa ajili yako. Haleluya! Bwana anafanya kwa ajili yako. Haijalishi likoje, ni zito namna gani, lakini kwa kuwa tumejifurahisha kwa Bwana, anafanya kwa ajili yako. Haleluya, haleluya! Furaha yako ndo nguvu zako. Mungu, haleluya.
Amen.
Tunaenda kujifunza neno la Mungu. Sisi ni wana wa Mungu na hiyo haipingiki.
Amen. Amina.
Sisi ni wana wa Mungu na hiyo haipingiki. Sema, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, na hilo ndio jibu langu. Haleluya. Biblia inasema wale aliofanya ndio wana wa Mungu. Haleluya. Yaani wewe uliokolewa, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Amina.
Wewe uliyemwamini Mungu, wewe ndiye mwana wa Mungu. Hiyo haipingiki. Haleluya. Wangapi wamemwamini Mungu? Wewe ni mwana wa Mungu. Hata shetani anajua wewe. Amini Mungu na umeokolewa, wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Neno hili liweke sana kwenye moyo wako ili shetani asikushinde. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili liweke moyoni mwako kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Hata iweje mimi ni mwana wa Mungu, ili shetani asipate kukushinda. Haleluya. Kila wakati umwambie kabisa, haijalishi napita hapa, lakini mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu wanapita kwenye mazingira mazito, lakini anasahau kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mlisi wa Mungu, yeye ni hao wamwendeao Mungu, ni hao wenye baraka za uzima. Haleluya. Haleluya. Ninakusisitiza hivi ili ujawe na nguvu Ya kutambua kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Takwenda kusoma katika kitabu cha Petro wa kwanza. Tajifunza hapo. Haleluya. Petro wa kwanza tutaanzia mstari wa pili. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Asante kwa ajili ya uzima ambao umetupa. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa. Asante kwa ajili ya nguvu ambazo umetupa. Neno lako hili likawe baraka kwa watoto wako, likawe uzima na ushindi kwa watoto wako katika jina la Yesu. Baba, nakuinua na kutukuza kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Haleluya. Ahimidiwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Haleluya. Yaani ainuliwe Mungu. Yaani atukuzwe Mungu. Yaani tumtukuze yeye Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ametupa tumaini la sisi kuwa kwenye uzima ulio mkamilifu. Mungu ametupa baraka ya kuendelea kurithi amani na ushindi kupitia ndani ya Yesu Kristo. Mungu ametuonyesha njia na kutupa nuru iliyo ndani ya Yesu Kristo ili tuendelee kutawala na kumiliki zaidi na zaidi kwenye maisha yetu. Huyu Mungu ndiye ahimidiwe leo. Huyu Mungu ndiye atukuzwe leo. Haleluya. Huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo tuliyemsifu leo, tuliyejifurahisha kwake leo, tuliyemuinua leo, ndiye ahimidiwe kwenye maisha yako. Sema uhimidiwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwenye maisha yangu. Utukuzwe Mungu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Yeye ashindwi na jambo lolote. Yeye hangaishwi na kitu chochote. Haleluya. Tulisikia neno la kuvuka kuingia kwenye mwaka mpya, huu mwaka 2025, kwamba mimi na wewe tutajifurahisha kwake Bwana. Huyu Bwana mwenye nguvu, huyu Bwana mwenye uweza, tutajifurahisha kwake ili yeye apate kufanya mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, mimi na wewe tuko mahali hapa, tunajifurahisha kwake, tumemsifu, tumemwimbia, tumemtukuza, tukamwabudu. Huyu ndiye Mungu mwenye nguvu. Yeye ndiye Mungu wa kutumainiwa sana. Yeye ndiye Mungu wa kuabudiwa sana. Usiku na mchana tunatakiwa tumwabudu. Usiku na mchana tunatakiwa tumuhimidi. Haleluya. Maana yeye ndiye mwenye kutangua yale mashauri ya maisha yetu. Ndiye mwenye kutangua mashauri ya mioyo yetu. Mioyo mara nyingi sana inakuwa inaongea mambo mengi. Mioyo inakuwa na vitu vingi. Mioyo mingine inasema mimi nimeshindwa. Mimi hapa siwezi kupita. Mimi hapa siwezi kupokea. Huo ni moyo. Lakini moyo wako ukaugeuza kusema wewe moyo wangu, mimi namhimidi Mungu anayejibu, namhimidi Mungu anayefanya, namhimidi Mungu anayefungua, Mungu anayetakasa. Hautakuwa hivyo ulivyo. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Haleluya. Sasa kwa kawaida mwanadamu anapenda sana kufikiria moyo. Anapenda sana kuukadiria moyo. Moyo haufai kukadiriwa, bali Ili Mungu aweze kunyosha njia zako. Haleluya, haleluya. Moyo mdanganyifu, moyo haufai, moyo unageuza mashauri ya watu. Moyo unatakiwa Mungu Bwana unataka ukuambia kwamba Mungu yeye ni Mungu wa pekee, lakini moyo unakugeuzia mawazo yako, inasema yewe hapa hauwezekani, wewe hivi, hapa wewe utafanya hivi. Lakini Mungu ukimuhimidi, Mungu ukimuinua, moyo utageuka, utasema hakika Mungu ni wa pekee, hakika Mungu ni mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Twende mstari wa pili. Anasema kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Yesu alifufuka katika wafu akamaliza yote. Haleluya. Ufufuo wa Yesu Kristo ulimaliza kila kitu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi anasema Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ndiye atakayefufua na miili yenu iliyo katika kufa. Haleluya. Mimi nawashangaa sana watu, mtu anaogopa eti mimi nimepata kansa, eti mimi nina HIV, eti mimi nimepata sukari. Haleluya. Lakini anasahau kwamba sisi tunayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfufua kutoka kwa wafu Yesu ndio inatenda kazi ndani yangu, inatenda kazi ndani yako. Hiyo ndio nguvu yenye uzima. Haleluya. Mtu aliyeamini, mtu aliyemwamini Kristo hutaki kuogopa, kwa maana we ni mwana wa Mungu. Unatembea na nguvu ya Mungu, unatembea na nguvu ya urejesho, unatembea na nguvu ya ushindi, unatembea na nguvu yenye amani. Haleluya. Unatembea na amani yenye ushindi uliokamilika. Wewe sio wa kawaida. Sema mimi sio wa kawaida. Natembea na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ndiyo nguvu zangu, ndiyo amani yangu. Kwa hiyo jambo lolote lisikuogopeshe, kwa sababu wewe ni mshindi. Haleluya. Unaijua nguvu ya ufufuo Yesu kutoka kwa wafu jinsi ilivyo? Je, jambo lako si ni dogo sana? Si ni nyepesi sana? Utembee nayo mwaka huu. Haleluya. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu wewe kushinda kwako ni kazi bure. Haleluya. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inatusaidia kusimama katika kweli yote, kutembea katika kweli yote, kushinda tamaa za mwili. Haleluya. Haleluya. Ili upate kushinda, tamani sana kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Tunaishi kwenye nyakati ambazo ni ngumu. Haleluya. Tunaishi kwenye nyakati ambazo ni mbaya, ambazo zinakuhitaji wewe na kuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Bila hivyo huwezi kushinda. Utakuwa kuanguka kila siku, utakuwa kushindwa kila siku, kwa sababu huna ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayotaka kukuwezesha. Haleluya. Haleluya. Uzima ndo kitu chenye cha maana. Haleluya. Fedha ni kitu chenye cha maana. Haleluya. Kujenga nyumba ndio kitu chenye cha maana tunachokitaka. Haleluya. Kuwa na gari ni kitu cha maana tunachokitaka. Lakini hivi vitu huwezi kuvipata kama huna nguvu za Mungu. Zitaishia kwa wengine. Wewe uliokoka, tamani kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili upate kushinda yote, ili upate kutengenezwa. Haleluya. Bila hivyo huwezi kutengenezwa, mtu wa Mungu. Huwezi kusimama. Haleluya. Wangapi wananielewa? Anasema tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Nzuri hiyo. Nzuri sana. Haleluya. Yaani wewe upate urithi. Uko urithi ambao umetunzwa kwa ajili yetu. Haleluya. Watu wote tunajua hapa duniani sisi tumeletwa hapa ili tumtukuze Mungu kama tulivyofanya leo.
Tumemtukuza Mungu kwa nguvu zetu zote. Lakini sisi tunayo urithi kwa baba yetu. Haleluya. Urithi tunao kwa baba yetu ambao urithi huo hauharibiki. Bwana Yesu asifiwe. Huo urithi hauharibiki, ni wa kwetu, tutakutana nao, tutaurithi. Haleluya. Tutakutana nao, tutaurithi. Lakini pamoja na kuurithi mbinguni, tunatakiwa tuanze kutembea nao hapa. Tutembee nao hapa, utusaidie kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu Yesu atarudi. Ni kweli hiyo haipingiki. Lakini Yesu akirudi bado tupo tu hatueleweki, inatusaidia nini? Kwa tujitahidi kuwa na nguvu za Mungu ili tupambanie urithi wetu usioharibika. Haleluya. Usikubali shetani akupotoshe akakuacha njia panda. Mstari wa 5 anasema, nani mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Piga makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Yaani wewe ambaye uko mahali hapa unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyokuleta hapa. Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Imani ndiyo kama hii tuliyomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Nguvu hizi zinatulinda hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Haleluya. Nguvu hizo zinatulinda hata tupate wokovu kufikia. Haleluya. Mstari wa 6, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa kwa sasa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Haleluya. Majaribu hayana budi kuja, hayana budi kutupitia, kwa sababu yanatutengenezea saburi, yanatujenga. Haleluya. Kwa hiyo yanatujenga. Usiogope jaribu linapokuja mbele yako, usiogope jaribu linapokupitia mbele yako, usiogope kukosa. Unajengwa kiimani, unatengenezwa kiimani. Haleluya. Ili upate kukaa na nguvu za Mungu, ili upate kujengeka zaidi na uwezo wa kimungu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yetu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wewe ni dhahabu iliyo safi. Wewe ni dhahabu iliyo njema. Kupitishwa kwenye moto ni kawaida tu. Haleluya. Kupitishwa kwenye jaribu la ndoa, mume amekaa upande upande, ni kawaida tu, ili Mungu akutengeneze, ili Mungu akulete karibu na yeye, ili Mungu akulete karibu na muujiza wako. 2025 hii ni mwaka yani wa kupokea tu, wa kumiliki tu. Sasa kupokea na kumiliki tu kuna kutarajia wewe uwe na nguvu za Mungu za kukuwezesha. Haleluya. Maana na shetani naye ameenda mpango wake wa hatari. Kama huna nguvu za Mungu utashindwa kumiliki. Haleluya. Haleluya. Utashindwa kupita kwenye utukufu wa Mungu. Utashindwa kufunuliwa. Yesu afunuliwe ndani yako. Sema Yesu funuliwa ndani yangu. Yesu funuliwa ndani yangu. Haleluya. Mstari wa 8, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sasa sana kwa furaha isiyoonekana, yeye yenye utukufu, yenye utukufu. Haleluya. Yesu tunampenda. Tunampenda. Haleluya.
Yesu tunampenda, hatukumuona lakini tunamwamini kwa sababu ya upendo. Haleluya. Hatukumjua lakini tunamwamini kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Ametuwekea kitu kizuri ndani yetu, ametubadilisha. Sisi tulikuwa wabaya, lakini Yesu kwa upendo wake ametufanya tuwe hivi, ametubadilisha, ametutengeneza. Haleluya. Lakini hatukumuona yeye, ila tukamwamini tu kwamba wewe ni wa thamani, yeye wewe ni mwenye kubadilisha maisha yetu. Ndio hivi tulivyo, ni kwa sababu ya upendo tulioweka kwake. Haleluya. Kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu. Iko furaha unapomjua Kristo, iko furaha inaingia ndani yako. Haleluya. Iko furaha inayoingia ndani yako, inakubadilisha. Watu wengi sana huwa wanasema nitapata furaha nikiwa na fedha, lakini fedha haileti furaha hata siku moja. Mwingine anasema nitapata furaha nikiwa na ndoa, lakini ndoa haileti furaha. Haleluya. Mwingine anasema nikijenga nyumba mimi nitakuwa na furaha, lakini nyumba haileti furaha. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, furaha yako itakuwa nguvu kwako. Haleluya. Mjue sana Mungu, yeye ndo analeta furaha kwenye maisha yako. Haleluya. Mimi kipindi fulani wakati wa ubinti wangu nilikuwa nasema natamani sana kuwa na ndoa. Yaani natamani sana kuwa na ndoa. Haleluya. Haleluya. Kwamba mimi nikiwa na ndoa nitampenda sana Mungu kwa viwango vya hali ya juu. Haleluya. Yaani ilikuwa ni kiu yangu hiyo. Lakini cha ajabu ni kweli nikaja nikapata ndoa. Lakini ile furaha ambayo nilikuwa nimeitarajia wala sikuipata. Haleluya. Nikasema Mungu, yaani mimi nikipata mtoto nitakuwa na furaha kubwa sana. Haleluya. Lakini hata hivyo Mungu akanipa mtoto, lakini ile furaha ambayo bado nilikuwa naitafuta, lakini nako sikuipata. Haleluya. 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 Kwa hiyo kumbe nikakuja kujua kwamba kumbe furaha iliyo kuu inatoka kwa Kristo, inatoka kwa Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndiye atakubadilishia vitu vyote. Haleluya. Utajiri na heshima vinatokana na yeye. Kujenga nyumba kunatokana na yeye. Unapomjua sana ndiye atabadilisha vitu vyako na kuwa kwenye kunyoka, kuwa kwenye amani. Haleluya. Haleluya. Uangalie watu wote wenye majumba mengi, wenye fedha, wenye magari mengi, hawana amani, hawana furaha. Wanavyo lakini hawana furaha kama wewe ulio nayo. Wewe unasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya hiki kidogo nilicho nacho, lakini nina amani, nina uzima. Haleluya. Uzima wa Bwana ndio nguvu zetu. Mfurahie Bwana mwenye kutenda kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Yeye ndo amani yetu. Kwa sababu furaha ambayo tunatembea nayo na Kristo, hata malaika wanatamani, wanachungulia, wanasema wanadamu hawa, hana maana hawajui wameletwa hapa kwa ajili ya nini. Haleluya. Malaika wanatamani kuishi maisha yetu. Haleluya. Wanafikiri kilichompata shetani mpaka kugeuka kuacha mbingu juu kule ni nini? Ni kwa sababu alitamani awe kama sisi tulivyo. Alitamani naye akae aishi kama sisi. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ulivyo, yani kuwa na kiu ya kumsifu Mungu sana, kuwa na kiu ya kumpendeza Mungu sana, kuwa na kiu ya kumtukuza Mungu sana, kwa maana yeye ndio furaha yako kwenye maisha yako, yeye ndio nguvu zako kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanamwamini Kristo kwamba anaweza kubadilisha maisha yao? Simama juu. Haleluya.
Yesu, Bwana Yesu, nakupenda sana, nakupenda sana.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakupenda sana. Wewe ndio uzima wangu, wewe ndio uzima wangu ndani yangu, nami nafungua moyo wangu leo hii nipate kupokea kile ambacho umekiandaa kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, mshukuru Mungu kwa kinywa chako kwa kile ambacho Bwana unataka akufanyie. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa ni Mungu unatubadilisha na kututengeneza kuwa vitu vingine. Asante kwa neema izidio, neema inayoongezeka kwa ajili ya maisha yetu. Tuongezee neema Bwana, tuongezee
Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi, wewe ni sababu,
Wewe ni sababu,
41 mstari wa 21.
Isaya 41 mstari ule wa 21.
21.
Tufungue Isaya 41 mstari ule wa 21. Haraka haraka ili tuende kwa pamoja wote. Nitasoma. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Tusome wote kwa pamoja. Leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu, asema mfalme wa nani?
Wa Yakobo.
Yakobo. Ehe. Kwa hiyo kumbe kuna haja sana unavyoenda mbele za Mungu kupeleka hoja za msingi,
Amen.
hoja za msingi, hoja zenye nguvu, hoja zenye mantiki. Kile kitu ambacho unaomba kina maana, sio vitu ambavyo unaomba vitu vya ovyo kwamba mimi najaribu.
Yeah.
Unavyoenda kwa Mungu, Mungu haamiliki vitu vinyonge, hakai na vitu vinyonge.
Amen.
Anataka kama wewe ni mtoto wa mfalme uweze kuwa na vitu vikubwa,
Amen.
kuwa na vitu vikubwa,
Vikubwa.
mambo yako yawe makubwa, afya yako iwe imara.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo leo niliwaambia kwamba kila mmoja aweze kuandika maombi yake, na ndio maana nimelisoma hili neno kwamba unapotoa hoja zenye nguvu, Mungu naye anakuwa anakutafakari kwamba huyu sasa katika hii nimpatie lipi, nimpe kitu gani? Kwa hiyo zile hoja unapozitoa Mungu huwa anazijibu.
Amen.
Lazima atakupatia, hawezi kuacha. Lazima atakupatia inapofika wakati wake.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo lazima atakupatia. Na ndio maana nasema kwamba leteni maneno yenu. Chochote ambacho unakiomba Mungu anasikia na anajua kwamba unahitaji kitu gani. Kwa hiyo kama umeandika hoja zenye nguvu, ujue kwamba majibu yako yatapatikana kwa haraka sana.
Amen.
Tupande kidogo hapo katika Isaya 43 mstari wa 18 hadi 19.
43, 18 19.
Ndio.
Nitasoma. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Tumepata wote? Nisifeli.
Kule ambako ulifeli usikumbuke.
Amen.
Ndio hoja ya msingi. Usikumbuke mambo ya zamani, huko ambako mambo yako yalikwama.
Amen.
Haya, achana nayo.
Amen.
Fikiria mbele unakoelekea sasa, kwamba sasa na mimi naenda kubadilisha maisha,
Ndiyo.
naenda kuinuliwa upya.
Ndiyo.
Ehe, anasemaje?
Wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Wala usiyatafakari mambo ya zamani, sababu yale yameshapita.
Amen.
Kwa hiyo hakuna haja ya kwanza kuyatafakari. Tafakari kile kitu ambacho kinakuja mbele yako.
Amen.
Usitafakari kile kitu ambacho kilipita jana. Achana na mambo ya jana. Tafakari mambo ambayo yanakuja.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu eh?
Tazama,
Tazama sasa,
nitatenda neno jipya.
nitatenda neno jipya. Kwamba sasa muda umeshafika, naenda kutenda neno jipya,
Amen.
sio neno la zamani. Naenda kutenda neno jipya
Amen.
ambalo la kubariki, ambalo la kuinua.
Amen. Ndiyo.
Ninaenda kutenda neno jipya. Haya yaliyopita achana nayo, haya maneno ya mwanzo achana nayo.
Amen.
Ninaenda kutenda neno jipya.
Amen. Naenda kutenda neno jipya. Sasa litachipuka.
Sasa litachipuka. Ili neno jipya ambalo naenda kutenda litachipuka. Kama mwanzo lilikuwa lichipuki, sasa linaenda kuchipuka.
Amen.
Linaenda kuchipuka.
Amen.
Kama lilikuwa lichipuki, sasa linaenda kuchipuka kwa sababu ni neno jipya.
Amen.
Tumeachana na mambo ya zamani.
Ya zamani. Amen.
Tupo katika mwaka mpya, ndio kwanza tunaanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama tunaanza, tuachane na mambo yaliyopita ya mwaka jana.
Amen.
Achana na mambo ya mwaka jana ambao ulifanya kitu fulani hakikuenda, ulifanya hiki hakikuenda.
Amen.
Achana na hizo habari, anza kutafakari mambo mapya, anza kufikiria mambo makubwa makubwa, kwamba mwaka huu unafanya 1 2 3, 1 2 3.
Amen.
Kama kuna mtu anasema kwamba haiwezekani, mwambie wewe ndio kwako haiwezekani, kwangu mimi nafanya nini?
Inawezekana.
Inawezekana.
Amen.
Ni kuliamini neno la Mungu.
Amen. Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalijua sasa? Ili neno ambalo linaenda kuchipuka. Je, hamtalijua sasa ambalo linaenda kuchipuka? Lazima litajulikana kwa sababu linaenda kustawi kwa ukubwa. Kwa hiyo lazima lijulikane.
Amen. Amen.
Na lazima mjue kwamba sasa tumetangaza vita na maadui.
Amen.
Kwa hiyo vita vitakuwepo kwa sababu Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana juu yetu.
Amen.
Kwa hiyo vita vitakuwepo, lakini ukisimama vizuri na Mungu unaenda kushinda.
Amen.
Shetani hawezi kukubali kwamba ukaenda kustawi tu kwa ukubwa alafu akuache. Lakini ukisimama vizuri na Mungu, shetani mwenyewe huwa anakimbia.
Amen.
Na tumetangaza kwamba mwaka huu wale ambao wanazuia mambo yetu, wale ambao wanatutesa, kwamba nao wasivuke.
Ndio. Amen.
Nao wasivuke.
Amen.
Kwa sasa hivi ni vita. Sio kwamba tunatamka tu hivi kwamba tujue kwamba tuko katika vita. Katika hizi roho mbili ambazo sasa zinavutana.
Kwa hiyo ni vita. Kwa hiyo lazima tusimame vizuri na nani? Na Mungu,
Na Mungu. Amen.
ili tuweze kushinda.
Amen.
Ili tuweze kushinda. Kwa hiyo unapoona kwamba jaribu linakuja, wala usibabaike, wala usiumbe.
Amen.
Amini tu kwamba shetani hataki kwamba niweze kufanikiwa kwa jambo fulani, lakini mimi lazima nitafanikiwa na jambo langu litastawi.
Amen. Nitafanya njia hata jangwani.
Nitafanya njia hata jangwani, kwamba pale ambapo hapapitiki, lakini lazima njia itapasuka tu, watu watapita. Kokote ambapo kulikuwa kuna vizuizi, kote njia zitapatikana.
Amen.
Kokote ambapo unaenda kufanya biashara zako, hata jangwani, anasema huko pesa zitamiminika kwa wingi.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe jinsi ya kusimama vizuri na Mungu, kumtumikia Mungu vizuri, ili Mungu aweze kukukumbuka.
Amen.
Mungu ni wa wote.
Amen.
Mungu si wa mmoja, na Mungu hana upendeleo.
Amen.
Angalii kwamba huyu mrefu, mfupi, mzungu, mweusi, Mungu wa kila mmoja. Maadamu ukisimama vizuri na Mungu wako,
Amen.
lazima uyaone mabadiliko.
Amen. Na mito ya maji nyikani.
Na mito ya maji nyikani kote itabubujika, kote itabubujika, hakutakuwa na ukame.
Amen.
Kokote unakoenda kupanda, unakoenda kuweka shughuli zako, hakutakuwa na ukame.
Ndiyo. Amen.
Kunakuwa kila kitu ambacho unaweka kinastawi,
Amen.
kinastawi,
Amen.
kinainuka, kinachipuka.
Amen. Ndiyo.
Ili neno jipya naomba sana kwa Mungu liweze kuja kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akufanyie muujiza mkubwa katika mwaka huu, ili na wewe uweze kumtukuza.
Amina.
Uweze kumtukuza. Yeye anahitaji tu kutukuzwa basi. Hahitaji kwamba utampa kitu gani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, tujitahidi sana kukaa vizuri na Mungu, ili Mungu na sisi aweze kuhangaika na mambo yetu, aweze kutubariki na mambo yetu.
Amen.
Shukuru kwa ajili ya neno lako leo hii.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako leo hii.
Ninajua kuna mabadiliko yanaenda kutokea
Ninajua kuna mabadiliko yanaenda kutokea
juu ya maisha yangu.
juu ya maisha yangu.
Mimi sijui, lakini wewe unajua.
Mimi sijui, lakini wewe unajua.
Unajua kesho yangu.
Unajua kesho yangu.
Kwa hiyo ninakusihi na ninakuomba kupitia katika jina la Yesu,
Kwa hiyo ninakusihi na ninakuomba kupitia katika jina la Yesu,
kuanzia sasa,
kuanzia sasa,
Bwana Yesu, naleta hoja zenye nguvu
Bwana Yesu, naleta hoja zenye nguvu
ili uweze kuzipokea
ili uweze kuzipokea
siku ya leo.
siku ya leo.
Siku ya leo,
Siku ya leo,
maneno nitakayoomba
maneno nitakayoomba
Baba uyapitie
Baba uyapitie
moja baada ya moja,
moja baada ya moja,
ili niweze kujibiwa maombi yangu
ili niweze kujibiwa maombi yangu kwa haraka sana katika mwaka huu.
kwa haraka sana katika mwaka huu.
ili niwe wa kwanza katika kushuhudia
ili niwe wa kwanza katika kushuhudia katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Hapo ulipo, omba vitu vya maana ambavyo unataka kwamba Mungu avifanye. Omba mwenye moyoni mwako, omba mwenye moyoni mwako.
25 vinamwagika nje, vinamwagika nje. Twende hivi, hivi, fanya hivi, hivi. Maana yote vinamwagika nje. Ahe, ahe, ahe. Oh, ni Yesu amefanya, wala si mtu. Ni Yesu amefanya, wala si watu. Ehe. Wala si watu. Tabasamu lile ulionalo ni Yesu amekupa. Hey! Ai! Hivyo ulivyo ni Yesu amefanya. Ni Yesu amefanya, wala si watu. Ahe. Oh, ni Yesu amefanya, wala si watu. Sema ni Yesu amefanya, wala si watu. Nione mtu mmoja mwenye kitambaa mkononi hivi. Waweza shika kitambaa namna hii hivi. Kitege vitege vitambaa weka mkononi namna hii. Tunaenda kupunga huku tukisema, tukiambia dunia sasa. Twende mara mwisho mwisho. Ni Yesu amefanya, wala si watu. Oh, ni Yesu amefanya, wala si watu. Ni Yesu amefanya, wala si watu. Oh, wala si watu. Wala si watu. Oh, wala si watu. Yesu, Yesu amefanya. Mungu amekutendea. Mungu amekuinua. Mungu amekupa uzima. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Inua, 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 inua. Inua, inua, inua. Bendera yake Yesu sasa inapepea. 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 Sasa inapepea. Sasa inapepea. Moja, mbili, sasa inapepea. Sasa inapepea.
Barikiwa na Bwana. Furaha eh? Pia naona aje tena huyu. Hili jua leo limetuharibia. Elamu, wiki inayokuja uje tena. Leo watu wamefurahi sana.
Amina.
Watu wamefurahi sana. Lakini nataka wiki inayokuja ikawe zaidi.
Amina.
Ikawe zaidi. Basi Kwa sababu ya mvua jamani, tusikae sana hapa. Ila kama kuna mgonjwa anataka kuombewa, tusije kuondoka hivyo hivyo. Lakini tunataka tufunge ibada tuweze kuondoka. Pastor, chukua mic. Shida nini?
Ya kutoka hapa kwenye mabega.
Wapi?
Hapa.
Kwenye mgongo.
Eh.
Panauma.
Eh.
Sawa. Haya, nini? Nini? Mgongo.